Jambo la tatu, jiambie ya kwamba huyo mtoto sio wa kwako na kulea ni utumishi. Hii itakusaidia kuwa huru wewe mwenyewe na mtoto kuwa huru. Unaweza ukapata stress kwa sababu tu unamganda mtoto, unaona wewe ndio wewe, yaani mimi mzazi hapa, mimi ndio mzazi, yaani kila kitu mimi ndio mzazi. Sasa ile itakufanya upate stress kubwa sana katika malezi. Utashindwa kuwa na uhuru na mtoto wako na mtoto atashindwa kuwa na uhuru. Ona malezi ni sehemu ya utumishi. Ukiona malezi ni sehemu ya utumishi, utaanza kulea kama kocha. Utaanza kulea kwa kutoa maelekezo, kuguide mtoto hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, hapa fanya hivi, hapa fanya hivi, hapa fanya hivi, hapa fanya hivi. Hiyo itaondoa kifungo cha kihisia, na hiyo itaondoa ile parent ego. Parent ego inakufanya mzazi uweze kumkaba mtoto, umnyime uhuru wake wa kukua, mwisho aanze kuishi maisha mengine ambayo unataka. Kwa hiyo unataka mtoto awe huru, hakikisha ya kwamba wewe unalea kama wajibu wako.